Kuna mambo Mungu amekuandalia mema. Wanapiga vita wakifikiri kwamba eti kupambana kwako ndio kunakupa maisha, kusoma kwako ndio kunakupa maisha, eti mchumba unayetaka kuolewa naye ndiye anakupa maisha. Si hivyo, maisha yako yalishapangwa tangu ulipotoka mbinguni. Utatembea kwenye uzi wa Mungu mpaka mwisho. Mtu aseme haleluya. Nanielewa eh? Mtu unaweza baba, ina maana hata nikiacha kufanya bidii maisha yangu yalishapangwa. Huwezi kuacha kufanya bidii. Yaani ile kiu ya kusoma imewekwa na Mungu ili uwe yule unaotakiwa kuwa. Na ule uzembe wa kusoma na wewe umewekwa na Mungu pamoja na kupambana uwe tu yule unayetakiwa kuwa. Na ndio maana watu wengine ambao wana zili ya kusoma sana. Kuna mtu anasema mimi nataka kuwa dokta. Na Mungu anawaza huyu mtu nataka awe askofu mpaka aje kumaliza speciality ya udaktari nije nimpate ni lini? Kwa Mungu anakuletea kisa. Kisa tu cha ajabu ajabu, profesa hakupendi tu, mpaka tu disco. Hakupendi tu, yani unashangaa, yani whatever you do, unakuwa anapo lecture unajificha hivi asikumaki. Halafu anasema kuna watu hapa lazima niwakamate. Mtihani wangu mimi mkifaulu watu 9. Yaani nilisha kukamata darasa zima. Unamshangaa huyu profesa anajisifia kukamata watu. Maprofesa wanajisifia kufaulu. Kwa hiyo hata akisema hivi, aha, baba amesema kwamba maisha yangu yatakuwa vile vile kama ilivyopangwa, basi kuanzia leo sifanyi chochote, nalala tu. Ukilala unatimiza kabisa ulichopangiwa. Na hii ndiyo sababu huwezi kulala, unanielewa? Na hii ndiyo sababu unapokuwa umeitiwa mahala fulani, hata kama ukikutana na breakdown, upo tu unadondoka unaamka, unadondoka unaamka, unasapu somo moja unapambana nalo, yani unakuwa unashangaa, jamani roho iko juu juu. Kuna watu kanisani pangekuwa na vitanda vya kulala, wasingetoka hapa. Kwa sababu unajisikia tu, yani uwe kanisani tu, uombe tu. Na mimi nikoje jamani? Kwani mimi nisikae nyumbani kama wengine? Wewe huwezi kukaa nyumbani kama wengine kwa sababu hatima yako ilishapimwa tayari na utamaliza kama ilivyo. Unashangaa, yani mimi hela zenyewe sina, sioni maisha, yani mimi ni kazi ya Mungu. Na ukisikia kwa mfano umehubiri au umeimba au umetoa au umefagia au umehudhuria ibada, unasikia moyo kabisa, yani huna hela mfukoni lakini kabisa unasikia uko safi yani.